Okay, jamani, habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Mr. Chuki Shaaban, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA, Tanzania Medium and Small Truck Owners Association. Leo tumeitana kuongea na nyinyi. Nia yetu ni kutoa shukrani kwa serikali kwa kutusupport, kutuunga mkono kwenye safari yetu ya kwenda Zambia na Congo kwa ajili ya kuangalia nini kinachosababisha foleni toka mwezi wa 12 mwaka jana pale Kasumbalesa. Baada ya kuwa foleni ile imekaa kwa muda mrefu, tukaona sasa ni vizuri twende tukajionie sisi wenyewe, ili ikiwezekana turudi Tanzania tuongee na viongozi wetu wa serikali waweze kushauriana na nchi husika kwa maana ya Kongo na Zambia, angalie ni nini kifanyike ili uweze kutatua tatizo hilo, kwa sababu foleni kizidi miezi miwili mitatu gari iko njiani na uchumi pia unasimama hiyo miezi. Tunashukuru sana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tuliwaandikia barua ya kuomba ridhaa yao ya kwenda nchi husika hizo mbili, na walifanya hivyo mapema sana, na tukaondoka mwezi wa tatu tarehe 4 kwenda Zambia. Tumefika Zambia, tulipokelewa na balozi wa Zambia vizuri sana, na yeye akashukuru sana uwepo wetu na akatupa sapoti kubwa sana. Zambia tulipokelewa na Mheshimiwa Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule pamoja na chama cha wasafirishaji wa Zambia ZAFA, wale clearing forwarding, tuna mahusiano nao. Lakini kikubwa kilichofanyika kule Zambia, kulikuwa na mkutano boda Kasumbalesa wa waziri wa biashara na viwanda wa Zambia. Kwa hiyo Mheshimiwa balozi pamoja na rais wa ZAFA walifanya mipango ya kuhakikisha kamati hii iliyoko mbele yenu inaingia kwenye kile kikao pale boda ya Kasumbalesa. Kwa hiyo tulikaribishwa kwenye kikao, tulitoa maoni yetu kwa waziri pale na waziri aliyapokea, na maoni yetu makubwa sana tulichofika pale na kuona ilikuwa ni kwamba ile boda ilikuwa inafanya kazi masaa ya kazi tu, wakati boda hizi za kwetu za kutoka Tunduma wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kama maji yanatoka kwenye bwawa kubwa afu yanaingia kwenye bwawa dogo, obviously lazima yatapasuka, yataingia polini, yatasambaa. Kwa hiyo tukawaomba napo wafanye kazi masaa 24. Tukafikiri kwamba akifanya hivyo inaweza ikawa ni moja kati ya tatuzi. Walikubali wazo letu, na siku hiyo hiyo bahati nzuri wakasaini mkataba wa Zambia na Congo kuhakikisha wanafanya kazi masaa 24. Tunawapongeza sana, tunapongeza sana waziri wa Zambia na tunapongeza serikali ya Congo kwa ushirikiano walioonyesha. Lakini pia tulipofika pale tuliona kuna shida ya barabara, ufinyu wa barabara wa kuingia boda ya Zambia, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Zambia Mr. Chipoka Mlenga alituahidi kwamba mvua hizi zikiisha tu, na kwa msisitizo pale pale alileta wale wataalamu wa barabara kwa ajili ya kuchukua vipimo, na kwamba mvua zikiisha wataamua wanapanua barabara ili kama gari moja ikistaki pawepo na diversion kupunguza msongamano. Kwa hiyo tukaona kutokana na ushirikiano mkubwa tulioupata kwa serikali kuanzia hapa wizara, Zambia, ubalozi mdogo wa Lubumbashi, logistics walizotufanyia kule, tukafanya kazi yetu kwa uzuri sana, tukaona ni vizuri, tukafika mahala tukaishukuru serikali kwa niaba ya wasafirishaji kwamba tunashukuru sana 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 sana, tumeridhika kabisa kabisa kabisa, na tulifanya kazi kuzidi kazi ambayo tulitegemea kuifanya. Hatukuwa na wazo kwamba tungeweza kukutana na waziri, hatukuwa na wazo kwamba tungeweza kukutana na CG wa Kongo, lakini zilitengenezwa logistics za kuhakikisha wote tunakutana nao na tunawapa mawazo yetu, tunawapa kilio chetu, na walikipokea na wanakifanyia kazi.
Tulipomaliza, balozi wa Zambia aliomba tumpe mrejesho wa yale tuliyoyaona ili aweze kuendelea kuyafanyia kazi. Lakini balozi mdogo wa Kongo pia, Mr. Kesi, naye pia alisema yale ambayo tunahisi kwamba yanatakiwa kufuatiliwa ataendelea kuyafuatilia. Kwa hiyo hilo pia tulishukuru sana, japo tumetengeneza kablasha ambalo tutalikabidhi Wizara wa Mambo ya Nchi za Nje, Ujenzi pia, Ofisi ya Waziri Mkuu, ili katika vikao vyao vya mara kwa mara waweze kuwa wanakumbushia kumbushia, ili yale ambayo yapo yasiweze kujirudia tena. Hilo ni linalohusiana na safari yetu ya Zambia. Lakini kuna shida kwetu sisi wasafirishaji imejitokeza hapa katikati ya kodi, kupandishwa kodi ya mapato, advance tax imepandishwa 100%. Sasa tumeandikia wizara kuwaomba tukae pamoja, na tumepeleka proposal zetu ya namna ya ulipaji hiyo kodi. Bahati mbaya sana hatujapata majibu na muda wa kulipa ile kodi umefika. Sasa tunaiomba Wizara ya Fedha, kwa maana ya Waziri wa Fedha, kama amepata barua yetu, tunaomba aijibu ili na sisi tuwajibu transporters, wajue nini kinachoendelea, kwa sababu mpaka sasa hawaelewi kitu gani kinaendelea. Kuna watu wenye uwezo wa kuhamisha biashara zao hapa na wengi wamehamisha biashara zao hapa, kitu ambacho ni mbaya kwa uchumi wa nchi yetu. Sasa tunaomba kabla hajafikia watu wengi ambao wanaweza kuikimbia nchi hawajakimbia, ni vizuri tukakaa tukafikia mahala tukafikia mwafaka nini kifanyike. Na bahati nzuri sana serikali kwa inataka kukusanya bilioni 141 kupitia sekta ya transportation, lakini proposal yetu sisi, mawazo yetu sisi yanaleta kodi mara mbili ya hiyo bila kumsumbua mfanyabiashara, zaidi ya milioni 280, bilioni 280 bila kumpa headache mfanyabiashara. Lakini inaonekana wazo hilo linashindwa kukubalika. Sasa tunaomba, hata tunamuomba na mama mwenyewe atusikilize. Kama tumeenda Kongo tumepokelewa vizuri, tumeenda Zambia tumepokelewa vizuri, kwa nini viongozi walioko hapa Tanzania hawezi kutusikiliza vizuri pia? Na nia yetu ni kujenga, nia yetu ni kujenga, nia yetu ni kufika malengo yale ambayo serikali inataka kufika, tena ikiwezekana zaidi, lakini bila kumuumiza mtu, kwa sababu ukichaji advance tax milioni 2,790,000 kwa gari moja advance, na bado unatakiwa upeleke hesabu. Hebu niambie, mtu mwenye gari 100 inatakiwa watoe advance milioni 279. Mwenye magari 200 je? Milioni 500. Mwenye magari bilioni nana na bilioni. Na ujue kwamba huyo mtu kama ana magari 100 ana madereva 100 pia, anatakiwa alipie PAYE madereva 100, anatakiwa alipie SDL madereva 100, anatakiwa alipe mshahara madereva 100, na saa nyingine ana utingo 100. Sasa ukimwambia atoe advance tax pesa hiyo, kwa kweli kidogo inakuwa ni shida, ni shida mno. Tunawafanya wakimbie, hasa wafanya biashara wakubwa na wakati watakimbia, alafu nchi yetu itakosa wafanya biashara wakubwa na wakati watakimbia. Jambo jingine ambalo nimewaitia hapa tuongee ni swala la kuwasajili madereva LATRA. Tumekubaliana kwamba iwepo database ya madereva. Sisi kama wafanyabiashara wa usafirishaji tunaunga mkono sana sana sana, kwa sababu ni rahisi kuwa manage, ni rahisi dereva mwizi akajirekebisha kwa kuogopa kwamba database nani, taarifa zake ziko kwenye database. Lakini sasa viambatanisho ambavyo vinatakiwa kwenye kuwasajili ndio imekuwa shida. Wanaambiwa apeleke vyeti. Mtu yuko kwenye sekta ya auto driving miaka 30, mwambie apeleke cheti alichosomea leo, kweli atapata? Mimi mwenyewe sina cheti. Nilisoma sina, hata sijui nilikiacha wapi. Nilisoma kipindi hicho Hata napokaa nyumba ya kupanga, nilivyopata nyumba yangu mwenyewe, hata nilikumbuka kutafuta cheti kwenda nacho pale nyumbani ni ngumu. Kwa hiyo imekuwa swala hili linasuasua kwa sababu ya ukiritimba wa LATRA. Wameweka vigezo vingi ambavyo haviwezekaniki. Wanawaambia mara wasome, mara wafanye hivi. Sisi tunashauri kama TAMSTOA wawasajili madereva wote kwa namba za leseni zao wote ambao wanakizi vigezo vya kusajiliwa, kwa maana kwamba wale wanaofanya kazi za transportation, za biashara, wanaoendesha magari ya biashara, wawasajili wote kwa namba za driving license. Halafu sasa ikiwezekana LATRA wawaulize traffic, vyeti vya hawa viko wapi, leseni namba fulani cheti chake kiko wapi, huyu dereva kaja hapa hana cheti, kiko wapi, leseni namba fulani kiko wapi, leseni namba fulani kiko wapi. Kupitia serikali kwa serikali watajua, watapata tu copy of zile certificate, watazipata tu. Na vinginevyo si kosa la aliyepewa leseni, ni kosa la mtoa leseni. Sasa kama mtu unaye tayari kwenye database yako, kama unataka kumsomesha utamsomesha pale pale, ndio umchukue sasa umsomeshe, si unaye tayari. Lakini ukianza kumtisha sasa kwamba mpaka asome mpaka afanye nini, si alete chani, ni ngumu. Hili swala litachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tuko na shauri tu kwamba LATRA wawasajili madereva kupitia namba za driving license ili wawapate wote, waweke kwenye database wote, halafu wataangalia wawapruni namna gani kwa vigezo ambavyo wao wanavitaka.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.